Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insan fi ahsan taqwim. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana. Ama biidhnillahi tabaraka wa taala, leo katika kipindi changu hiki kwa mara nyingine tena tunakutana, nipo katika kipindi kinachoitwa Ilaji al-Ijtihad bil A'shab. Leo tutazungumzia kuponyesha tatizo la kuporomosha mimba. Tatizo la kuporomosha mimba tutalizungumzia leo kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala, nikitambua ya kwamba wapo akina mama baadhi yenu mmekuwa mkiporomosha mimba. Mnaporomosha mimba ikiwa na wiki 2, wiki 3, wiki 4, wiki 5, wiki 6, inakuwa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo wapo ambao maisha yao walishapata mimba si chini ya 4 zilishakwisha poromoka, na tokea alipoanza kuingia katika ndoa yake, yani katika ujana wake, ameporomosha mimba 3, mimba 2, mimba 4, mimba 5, na mpaka sasa hivi hana hata mtoto. Na si kwamba hanasi mimba, huyu ananasa mimba, lakini tatizo lake tu yeye ni kuporomosha mimba, kuharibu mimba, ndio tatizo lililopo kwake. Sasa huyu mwanamke wa namna hii ndiyo tunamzungumzia katika kipindi chetu cha leo kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kaka yangu, kama utaisikia hii, unaye dada yako ambaye anasumbuliwa na tatizo hilo, waweza kumchukulia link ya video hii ukamtumia, walau akapata kujifunza jambo fulani. Au kama dada yangu umepata kuisikia hiyo, unaye dada yako ana tatizo hilo, basi unaweza kushare video hii ili ukaweza kumtumia ndugu yako naye akaweza kujifunza jambo katika video hii. Na kama ndio wewe mwenyewe, basi inshallah lisikilize vizuri, basi itaweza kukusaidia katika hili ambalo nakuja kulieleza kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Lakini kabla sijaendelea, ni kuombe ndugu yangu mpendwa unaitazama video hii kwamba hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Basi ni kuombe uyabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja tena alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala, na kila zuri linapotoka basi mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kuanza kuyaona mazuri yaliyopo katika channel yetu hii insha Allah, kwa huruma yake subhanahu wa subhana. Ikhwani, tunasema ilaji ijtihad bil a'shab. Leo tunazungumzia kuponyesha tatizo la kuporomosha mimba, ndio tunalizungumzia leo, na tunaanza kwa kusema, kwa kulitambua tatizo lenyewe namna lilivyo. Tunasema al-ijtihad yani adam al-iktimali al-hamli wa nuzul al-janini fi thuluth al-ula min al-haml, kwamba tatizo la kuporomosha mimba, mara nyingi sana tatizo hili ni lile ambalo tunalikusudia kwamba neno tunalosema kuporomosha mimba tunakusudia kusema ya kwamba ni zile mimba ambazo hazijakamilika, kwa hiyo hazijakamilika ule ukubwa wake, ukuaji wake. Kwa hiyo wanuzuli janini na kuporomosha mimba tunasema ni ile kushuka janini. Janini ni kile kichanga kitimthali kile ambacho bado hakijawa katika jimbile kamili vile vile. Fi thuluthi alula min alhamli, katika theluthi ya kwanza tu ya muda wa mimba nzima inavyotakiwa iwe. Mimba miezi 9. Mimba miezi 9. Sasa thuluthi yake ni miezi mingapi au ni muda gani? Angalia hapo utapata theluthi ya mimba ni muda gani. Sasa kuanzia hizo theluthi hiyo ya mimba, huo ni muda hatari sana wa watu kuanza kuporomosha mimba. Kwa hiyo tunasema wa ilmiya yaarifuna al-ijtihad bi annahu suqutu al-hamli wa fuqdanihi qabla mururi thalatha usbu' au asabi' min al-hamli. Anasema kielimu, kitaalamu, Wametambua ya kwamba uporomoshaji wa mimba au kutokwa kwa mimba au kudondoka kwa mimba mara nyingi ni nyakati za wiki tatu. Kuanzia wiki tatu ni muda ambao hatari sana unaweza kumfanya mama kuporomosha mimba, kama jinsi anavyosema Daktari Lutfi Said. Daktari Lutfi Said anasema istashara an-nisa'u walwiladati yushiru ila anna al-jihad yakunu mutakarraran fi hali huduthihi thalatha marati mutatalia. Anasema Daktari Lutfi Said anasema imeelekeza, yani tafiti zimeelekeza kwamba wanawake wanaonasa mimba na wanawake ambao waliokwisha kujifungua wale wa namna hiyo, warika kama hilo, wanapatwa sana na tatizo hili la kuharibu mimba. Yani mama alishawahi kupata kuzaa, sasa ametafuta mimba ya pili au ya tatu, sasa naye apate mtoto wa pili au wa tatu. Wamama wa namna hii wana hali ya kuwa wanatokewa na tatizo hilo, lakini pia ni wachache katika hao ambao walioko katika hali ya ubinti wao na kuanza kutafuta zao lao la kwanza au la pili, la kwanza na kuanza kukutwa na tatizo hili la kuporomoka kwa mimba. Wa hunaka wahidu aslumia minan nisai hawali yahduthu lahunna jihadu marratan wahida tawala hayatihinna alinjabe. Kwa hiyo pia wapo mabinti sasa tunasema wapo wa aina wa ni 1% ambayo hawamil ya watu wenye mimba ambao wanapatwa na tatizo hili la ijihad la kuporomosha mimba katika umri wao wote wanaopitia katika maisha yao. Kwa hiyo hali ya namna hii ndiyo iko hivyo katika hali ya jambo hili tunalolizungumzia la ijihad. Kwa hiyo daktari huyu ameeleza katika ufasaha kabisa, Daktari Lutfi Said ameeleza katika hali ya namna hiyo, na mwanachuoni huyu Daktari Lutfi Said ambaye anafuatilia tiba za kisunna na kuyaelezea maradhi yanayowakuta au matatizo yanayowakuta wanadamu, pia wameweka na tiba za mimea, namna gani unaweza kujitibia kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Kwa hivyo na mimi nimekusanya mimea hiyo na nikaiweka katika packing iliyokuwa nzuri kabisa hii, na nikaiita jina maalum inaitwa Ijihad. Kwa hiyo kama mama una tatizo la kuporomosha mimba, ulishawahi kupata zao moja, lakini baada ya hapo umekuwa na tatizo la kuporomosha mimba mara kwa mara, lakini pia hujawahi kupata mimba katika usichana wako mpaka hapo ulipo, lakini umekuwa na tatizo la kuporomosha mimba, basi jitahidi upate dawa hii inaitwa Ijihad. Naambie Sheikh Hamisi Suleimani, kwa hakika na mimi ni muhanga wa matatizo haya, basi naomba dada yako niweze kupata Ijihad. Basi nitakupatia ijihadhi na nitakuelezea namna gani ya kuweza kuipata dawa hii. Ni mujarabu sana na ni nzuri sana kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Lakini pia hata wewe baba ambaye unaye mkeo, unaye mwenza wako ambaye anasumbuliwa na tatizo la kuporomosha mimba au kuharibika kwa mimba, basi usisite pia kuichukua dawa hii. Mwambie Sheikh Hamisi Suleimani kwamba kweli nahitaji dawa hiyo kwa sababu mwenza wangu naye ana tatizo la kuporomosha mimba katika maisha yake. Kwa hiyo tunaenda kulizuia tatizo hilo, na baada ya matumizi ya dawa hii wallahi hutoweza kuona tena ile hali ya kuwa unaporomosha mimba ikikutokea tena katika maisha yako kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala, insha Allah. Ama ndugu zangu, nipende kuambia ya kwamba tatizo hili la ijihadi linatibika vizuri sana. Tatizo la kuporomosha mimba linatibika sana sana kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala. Lakini mwanachuoni Lutfi Said anasema alamati huduth al-ijihad, moja ya dalili ambazo zitakujulisha kwamba sasa unaenda kukutana na tatizo la kuporomosha ujauzito. Moja ya dalili ni hizi kama hizi zifuatazo. Mwanachuoni anasema tadhhiru alalamati taliya ala alhamli fi hali kanat muhaddada, anasema bil ijhad. Anasema tatizo hili la kuporomosha mimba huwa linaleta alama tali, Alamati talia, alama hizi zinazokuja nitakazoweza kukwambia, ambazo ni moja ya alama zinazoweza kukuashiria kwamba sasa unaenda kuporomosha mimba, sasa unaenda kuharibu mimba. Hizi ni dalili ambazo zitakazokujulisha katika hali ya namna hiyo. Mwanachuoni anasema ama ya kwanza, tasalluqati rahmi. Kwanza ni kupata maumivu ya kizazi. Ukiwa ni mjamzito wakati huo, lakini ukawa unapata maumivu sana ya tumbo, ambao ndio tunasema ndani katika tumbo, ambao ndio kwenye system nzima ya kizazi, ujue hiyo ni dalili mojawapo ya kuanza kukuashiria, au kama ni taa nyekundu inawaka inakwambia sasa hiyo hatari inakuja ya kuja kuharibu mimba yako. Ama dalili ya pili tunasema raghbatu fil qai'i, kuwa unatapika tapika sana kuliko pitiliza kiwango. Hii ni dalili mojawapo itakayokuwashia taa nyekundu ya kuashiria kwamba hii ni alama ya hatari, unaenda kuharibu mimba yako au mimba yako inaenda kuporomoka. Ama kitu kingine tunasema annazifu almahbal, kuwa unatokwa tokwa damu sehemu za siri, kuwa unatokwa tokwa damu sehemu za siri kipindi cha ujauzito wako. Hiyo ni hatari kubwa, pia inaweza ikaleta athari au ishara mbaya ya kwamba uzazi wako unaenda kuharibika, kuporomoka. Lakini pia mwanawazuoni anasema kuthrati tabawul, dalili nyingine, alama nyingine ambayo inaashiria kwamba unaweza kwenda kuharibu mimba yako ni kuwa unakwenda haja ndogo sana mara kwa mara kipindi cha ujauzito wako. Ama kitu kingine mwanachuoni anasema shuuru bitabe walhubuti alam, anasema ni hali ya kujisikia umechoka sana na kunyong'onyeka mwili kwa kiwango kikubwa. Basi hiyo ni dalili mojawapo inaenda kukuashiria alama ya hatari ya kwamba uzazi wako au janin, yule mtoto wako anaenda kuporomoka katika mida si mirefu au katika zama si mirefu katika maisha ya ujauzito wako. Ili kuzuia hali hiyo kwa mama mwenye hali ya kuwa ana hali ya kuporomosha mimba, ana tatizo hili la kuporomosha mimba, basi biidhnillahi tabaraka wa taala pata dawa hii inaitwa Ijihad. Naambie Sheikh Hamisi Suleimani, nataka dawa inayoitwa Ijihad. Mimi nitakuwa najua nini kusudio lako, kwamba una tatizo gani, na nitakupatia dawa hii Ijihad, na biidhnillahi tabaraka wa taala utaenda kuitumia na itakuletea manufaa yaliyokuwa ni makubwa. Kwa hiyo hali kama za namna hiyo. Kwa hiyo mwanachuoni Daktari Lutfi Said anasema mu'taqadati alqudamai fi sabab alijihad, yani ile tunasema itikadi, yani itikadi ya watu wa zama za kale, wa zama za nyuma, wazee wetu wa mababu zetu, itikadi za mababu zetu huko nyuma walivyokuwa wakiitikadi ya kwamba uporomoshwaji wa mimba unasababishwa na kitu kadha wa kadha wa kadha. Nao nitakuja kukupa itikadi zao wao kipindi hicho huko nyuma, mababu zetu walikuwa wakiamini kwamba kuporomoka kwa mimba kuna alama zake fulani fulani, wakiziona hizo wanajua kwamba mama huyu anaenda kuharibu mimba. Ni zipi hizo wazee wetu walikuwa wakizitumia? Mwanachuoni anaanza kwa kusema hivi: at-tabi'a au al-qarina أو السحر والتي يعتقد أنها السبب والتي يعتقد أنها سبب الإجهاض. Mwanazuoni huyu Lutfi Saidi, doktor huyu anasema sababu ya kwanza ambayo ni ya kuporomosha mimba kwa wazee wetu wa zamani waliokuwa wakiitikadi kwamba cha kwanza ni tabia, wa huwa ummu subyan, yani ni kuwa kupatwa na sheitani tabia au ummu subiani, mtu ambaye anasumbuliwa na sheitani tabia, mtu ambaye anasumbuliwa na sheitani subiani, ana dalili kubwa sana, ana wakati mgumu sana kwa kuwa anaharibu mimba mara kwa mara. Hizo ni itikadi za wazee wetu wa zamani, na mpaka sasa ukiziangalia kiundani, kiuhalisia kabisa, ni kweli kabisa mashaitani wana uwezo wa kufanya hivyo. Angalia Hamna binti Jahshi.
Wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kumweleza Mtume, anasema mimi natokwa na bridi kwa muda mrefu sana. Je, Mtume, ninaweza nikasali katika hali gani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, angalia muda wako wa hedhi yako. Yani hesabu wakati ulipoanza kutokwa damu ni muda gani? Hesabu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ule muda wako wa kawaida wa hedhi yako unaijua kama inachukua siku 4, siku 5, siku 6, siku 7, wewe mwenyewe unajijua. Zikishaisha siku zile, basi huko kukiendelea kwingine, hiyo ni damu ambayo isiyokuwa tena ya hedhi, bali jisafishe, nenda ukasali, kwa sababu hiyo ni rakadati min rakadati shaitani. Hiyo ni damu ya rakdhu ya mvuto wa kizazi unaosababishwa na sheitani. Kwa hiyo tunaona kwamba kweli mashaitani wanaweza wakaenda kuchezea kizazi cha mwanamama na kuleta shida kadha wa kadha. Na ndivyo hivyo kudamau waliotangulia wazee wetu huko, mababu na mababuze, walikuwa wakiamini ya kwamba tabia, mashaitani tabia au ummu subiani wana uwezo wa kuharibu mimba ya mwanamama, au alqarinu ama mashaitani qarinu. Mashaitani qarinu ni wale ambao kila mtu anapozaliwa anakuwa na karinu wake, yani shetani lake. Ndivyo Bwana Mtume alivyotufundisha, anakuwa na shetani lake na anakuwa na jini lake na anakuwa na malaika wake wa kheri. Sasa ni kumuomba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala hilo jini lisije likakushawishi kwenda sehemu mbaya. Maanake likikupeleka sehemu mbaya ukawa mchawi na utadumu katika uchawi. Sasa wewe unapokuja kufa, lile lijishetani lile linataka ile kazi iendelee kuwepo, ndipo linaenda kumfuata mwanao, linaenda kumfuata mtoto wako, mjukuu na kadhalika, linasema huyu ni babu. Leo hii kwa zama hizi tunaita mizimu. Inaitwa mizimu, sijui mikuri, wengine wanaita hivyo, vitu vya namna hiyo. Sasa kama babu huko alikuwa ni mchawi, na hilo lishetani linakuja kwako linataka uendeleze kazi ya kichawi. Ukiwa hutaki kufanya ile kazi ya kichawi, ndio unasikia kwamba lile shetani linaanza kula watoto. Ndio itikadi za watu wengine huwa wana itikadi hivyo, na wazee ndio walikuwa itikadi hivyo kwamba lile shetani linakuwa linatafuna watoto. Unakuta kwamba mtu anapata kujifungua na anazaa watoto, lakini watoto wake wanakuwa wanakufa tu, wanakufa tu, wanakufa tu bila kuwa na sababu ambayo yenye kuonekana kidaktari katika hali za namna hiyo. Lakini pia kuna wale wengine ambao wanakuwa wanaliwa watoto wao wakiwa ndani ya tumbo, wanafishiwa watoto wao wakiwa ndani ya matumbo ya mama zao. Ndio itikadi za wazee wetu wa zamani walikuwa hivyo. Lakini kitu kingine wanasema au sihiri au uchawi, nao ulikuwa wana itikadi hivyo kwamba uchawi unaweza ukapelekea mtu akaporomosha mimba mara kwa mara. Lakini hata hivyo zama zetu hizi bado uchawi unafanya kazi kwa kuweza kuwaharibu watu mimba zao na mimba kuweza kuharibika. Katika hali ya namna hiyo, uchawi, hao mamizimu, mashetani, subiani na tabia, wazee wa zamani wanasema walikuwa wakikubali ya kwamba hivyo ni vitu vinavyoharibu mimba. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, pata dawa hii uweze kuondosha hiyo hali inayokutokea ya kuwa unaporomosha mimba mara kwa mara. Ama kitu kingine tunasema huznu walhiddad alrahmi kama yatliqu al'ama bisababi ziwaji azawj min al-akhar au takarrur al-ijhad. Anasema ama sababu nyingine wazee walikuwa wakilizingatia huko nyuma kwamba ndilo linalopelekea mwanamama kuharibu mimba ni mwanamume au mume wake kuoa mke mwingine wakati mke huyu akiwa katika hali ya ujauzito. Mwanamume unapooa mwanamke mwingine, kwanza wanawake automatically yao, asilimia kubwa ya wanawake hawapendi kuolewa mke wa pili. Kikawaida iko hivyo, asilimia kubwa iko hivyo. Labda wale wenye imani kali kabisa ya la ilaha illallah, yeye anasema wala haina shida, na pengine hata huyo mke akakutafutia mke mwenza wake, muoe binti fulani. Lakini wengi wao hawataki kuolewa mke wa pili au mwinginewe na kadhalika. Sasa jitahidi mume unapotaka kuoa, basi usije ukaoa kipindi mke huyu ana mimba. Ukioa wakati huyu mwanamke ana mimba, zile stress zile na mawazo zitampelekea kuharibu ujauzito wake. Na ndivyo walivyokuwa wakiitakidi wazee wa zamani. Na hata hivyo, hata zama hizi inawezekana hali hiyo ikaweza kutokea. Lakini wazee wakawa na itikadi wanasema, Katika hali za namna hiyo ni tatizo kubwa sana la kuweza kuondosha maradhi hayo na kuweza kuzuia. Na mwanachuoni huyu Lutfi Said akaweza kukusanya mimea na mimi nikaikusanya vile vile nikaiweka katika package hii. Na dawa hii si kwamba leo nakuelezea kwamba ndio ya kwanza kutoka, bali dawa hii imeshatumika sana sana na watu wameshaitumia sana na imeonyesha majibu yaliyokuwa mazuri. Lakini leo hii nina ujauzito, leo hii nimeshakushapata mtoto na kadhalika. Tunasema mshukuru Mwenyezi Mungu Subhana, kwa sababu wewe ukimshukuru Mwenyezi Mungu mimi napata makubwa sana kutoka kwa Allah Tabaraka wa Taala. Nasema la in shakartum la azidannakum. Ikhwani, ndugu zangu, naambie Sheikh Hamisi nataka ijhadhi. Kabla sijakuaga, nipende kukuambia kwamba hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, na hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Inshallah nikuage kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.